Bwana, tumerudi Korogwe mkoani Tanga. Kumbukeni kwamba tulikuwa huku mwezi mmoja uliopita, lakini sasa tumerudi, uyoga umeanza kutoka kama kawaida, wanavuna kila siku. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya huduma ya mentorship. Kikawaida huwaga tunawalea wakulima. Baada ya kuwafanyia training, tumewaanzishia miradi, huwa tunafanya ufuatiliaji, tunafanya follow up and mentorship. Kwa hiyo tupo kwenye huduma ya mentorship sasa hivi kwa mteja wetu Korogwe mkoani Tanga. Kama mnavyoona uyoga umetoka mwingi na unaendelea kutoka. Naambiwa hapa jana wamevuna na juzi wamevuna na watavuna tena leo na kesho halikadhalika wataendelea kuvuna. Kikawaida kwenye mentorship huwaga kuna ABC ndogo ndogo ambazo huwaga tuna zifuatilia na kumuelekeza mteja namna gani ya kuweza kusafisha mashamba, uyoga saizi ipi ya kuvuna, saizi ipi ya kuto kuvuna, saizi ipi ya kumwagia maji kwa maana ya unyevunyevu, saizi ipi ambayo haihitaji unyevunyevu. Hayo ndio baadhi ya vitu ambavyo huwaga tunavielekeza kwenye mentorship. Unaweza ukajikuta kwamba mteja kwenye hii hatua ya kwanza anapoanza kuvuna anakutana na changamoto nyingi sana. Uyoga unaharibika, mwingine unakauka. Sasa usipofanya follow up na kuweza kummentor vizuri, unaweza ukajikuta kiasi kingi sana cha uyoga kinapotea. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Baada ya hapa tutaendelea na maeneo mengine hususan Dar es Salaam, tutaenda Tarime, Mwanza na maeneo mengine kama hayo. Endeleeni kutufuatilia kule kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye social network zote. Endeleeni kutufuatilia, tuko Instagram, tuko Facebook, tuko halikadhalika YouTube kwa jina la TEMISE Tanzania. Lakini pia vile vile usisite kila siku kuitagi ama hata ikiwezekana kuiandika kama uko kwenye social media aina yoyote, iwe Facebook iwe Instagram, usisite hata kama usipoandika tu, lakini ishi na ule msemo ambao kila siku tunauzungumza, tunasema nami ni mshindi 2020. Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu 2022. Nami ni mshindi 2020. Kwa hiyo ukiwa unalala, umeamka au kabla ya kulala, hakikisha kabisa kwamba unajiambia mimi ni mshindi 2022. Ukiamka unajiambia mimi ni mshindi 2022. Hakika kauli mbiu hiyo inaweza ikakusukuma ama ikakuhamasisha kuweza kufanya kwa ubora kile unachokifanya kila siku. Kwa maana kwamba amini kwenye kile unachokifanya, chochote kile, iwe ni kilimo au biashara ya kilimo cha uyoga ama kingine chochote kile, lazima ujiambie au uiambie ile biashara yako au kile unachokifanya kuwa wewe ni mshindi 2022. Na hapo utajikuta kwamba mwaka huu unakuwa mrahisi sana kwako na kila kitu kinaenda bie. Endeleeni kutufuatilia, bado tupo Korogwe. Tutakapokuwa maeneo mengine tutawaambia kuwa ni wapi. Asanteni sana, endeleeni kutufuatilia.